Mtandao wa internet nchini Iran bado umeendelea kuwa nje ya huduma kwa zaidi ya saa 36 baada ya serikali kuuzima kufuatia maandamano makubwa ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la NetBlocks linalofuatilia hali ya mtandao duniani, kuzimwa kwa internet kumeendelea bila kurejeshwa hadi sasa. Shirika hilo lilitangaza kupitia mtandao wa X kuwa hata baada ya usiku mwingine wa maandamano kukabiliwa na ukandamizaji, mtandao bado haujarudi. Maandamano hayo yameripotiwa kufanyika katika miji kadhaa ambapo wananchi wanapinga sera za serikali na kudai mabadiliko. Vikosi vya usalama vimekuwa vikiwatawanya waandamanaji, hali ambayo imesababisha hofu na taharuki kwa raia. Kuzimwa kwa internet kumeathiri maisha ya kila siku ya wananchi wengi. Watu hawawezi kuwasiliana na familia zao, kupata habari, kufanya biashara mtandaoni au kutumia huduma muhimu kama benki na elimu ya mtandaoni. Mashirika ya haki za binadamu yameeleza wasiwasi wao, yakisema hatua ya kuzima mtandao inalenga kuzuia taarifa za maandamano na vitendo vya ukandamizaji kufikia kwa dunia ya nje. Hadi sasa, serikali ya Tehran haijatoa tamko rasmi kueleza sababu za kuendelea kuzima internet wala muda ambao huduma hiyo itarejeshwa. Wananchi wengi wanaendelea kuishi katika hali ya sintofahamu, wakisubiri kurejea kwa huduma ya mtandao ili waweze kupata taarifa na kuwasiliana na ndugu zao. Lakini vile vile, kufuatia hotuba ya jana ya kiongozi mkuu wa taifa la Iran Ayatollah Ali Khamenei, alieleza wazi kwamba maandamano hayo yamekuwa yakiratibiwa na mataifa ya kimagharibi, hapa akitaja nchi kama Marekani pamoja na Israel, wakitoa uhamasishaji mkubwa sana kwa taifa la Irani ili watu waweze kuandamana kupinga serikali yao. Lakini maandamano hayo baadaye yalikuja kugeuka na kupinga utawala wa Ayatollah Khamenei, utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hivyo mvutano umezidi kuongezeka huku huduma za mtandao zikikosekana kwa takribani saa 36 hadi kufikia hivi sasa. Tutazidi kukujuza yote ambayo yanajiri huko nchini Iran. Cha msingi tu ni kuweza kuwa karibu nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.